إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونعبد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك جد بالكفار ملحق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الإخوة الأعزاء، توجهوا إلى الله بقلوبكم واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote nitambue itifaki. Ndugu shehe wa BAKWATA wilaya ya Kahama, Sheikh Amka, lakini na shehe wa wilaya ya Tabora BAKWATA na viongozi wote wa BAKWATA wa Tabora pia nimesikia na hapa Kahama, lakini pia tuna maimamu wetu hapa wa mji wa Kahama, Sheikh Nasoro, Juma, na maimamu wengine wote na wazee wangu na kina mama kule, Waislamu wenzangu na ambao sio Waislamu kama wapo, lakini pia na wageni wake wenzangu. Mimi jana walimu waliingia ofisini kwangu na wakanipa mwaliko kuhudhuria hafla hii, kwa sababu nilikuwa nafahamiana nao na nilikuwa nifahamu shule. Sema inshallah nitafika kwenye mahafali haya, lakini kwa bahati nimefika hapa nikang'atwa sikio, nikaambiwa tumepata dharura kidogo kwa sababu mgeni rasmi ambaye tulikuwa tumemwandaa amepata dharura ya kiharakati. Kwa hiyo umeombwa wewe uchukue nafasi hiyo ya mgeni rasmi. Kwa bahati nilizungumza na ofisi ya mgeni rasmi, nilizungumza na ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ndo alikuwa amedhamiriwa kuwa mgeni rasmi wa hafla yetu. Kwa ghafla nilikuwa nimekaa nyuma, baadaye nikaambiwa bwana wewe kiti chako kiko mbele sasa. Awali ya yote, kwanza kwa niaba ya mkuu wa wilaya anatoa shukrani za dhati kabisa kwa kumwalika kuhudhuria kwenye hafla hii ya mahafali ya watoto wetu. Kwake ni heshima kubwa, ni mgeni, lakini bado nimeona kwamba kuna umuhimu ya yeye kuhudhuria kwenye jambo letu hili. Kwake ilikuwa ni heshima kubwa, lakini kama ambavyo tumeeleza mwanzo, kwa sababu ya dharura ambazo zimejitokeza alishindwa kuhudhuria. Sisi ambaye ni miongoni mwa wasaidizi wake tukatumwa na tunachukua fursa hii kumwakilisha. Lakini zaidi ya kuwa mtumishi, lakini pia ni mdau kwenye mambo haya, ni mdau sana. Lakini pia mimi ni zao la elimu hii ya madrasa. Naona hata nilipoanza kuzungumza kuna watu walipata wasiwasi, huyu shekhe? Hapana, si shekhe. Lastu shekhu min al-ashaikh wa lastu ustadhu min al-asatid, walakin shakhsu min al-ashkhas. Si shekhe wala si ustadhi, lakini nilipita pita madrasa, lakini pia nilipita katika mfumo huu ambao leo watoto wetu tumekusanyika kwa ajili ya jambo lao la mahafali. Nieleze, tumeelezwa na sote tumeshuhudia jambo lote hili, ukubwa wa jambo hili tumekusanywa au labda ni juhudi za mama zetu chini ya mwamvuli wa Ummahatul Islamia. Wamefanya kazi kubwa mno mno, lakini sisi tunafahamu kama kina mama Ndio walezi, kina mama ndio walezi wa familia, lakini pia ndio walezi wa jamii. Lakini mtu awe na malezi mazuri zaidi, lazima awe na elimu. Kina mama waliona hilo, kina mama waliona hilo. Uanzishwaji wa shule hii, na punde hapo tumeeleza mafanikio ya shule hii, ni lile ambalo wameliona mama zetu. Lakini pia kuna msemo maarufu sana wanasema kwamba kila kwenye mtu au labda kila kwenye, for every successful man there is a woman. Yaani katika kila mtu aliyofanikiwa basi lazima nyuma yake kuna mwanamke, mama. Lakini pia unaweza ukasema kwamba katika kila jamii iliyofanikiwa nyuma yake kuna kina mama. Kina mama hawa wameona kwamba ili tuwe na jamii iliyofanikiwa zaidi, tuwekeze kwenye elimu, na wameonyesha njia na dira. Ni jukumu letu sasa sisi kina baba kuunga mkono tu kwenye juhudi zao hizi. Yameelezwa kwa mapana sana. Shule yetu hii ni ya kisekula, kwamba kwa madhumuni lake au hata usajili wake ni kwa ajili ya kutoa elimu ya dini, lakini kuna faida ya elimu, yani usajili wake ni kwa ajili ya kutoa elimu ya kimazingira ya sekula, lakini hii inamilikiwa na Waislamu. Waislamu wameona kwamba kuna haja ya kutumia fursa ya watoto ambao watakuwa nao kwa ajili pia ya kueleza kuhusiana na dini yao. Labda niwaeleze kwamba kuna umuhimu mkubwa mno kwa watoto wetu, wanafunzi wetu na wahitimu wetu ambao wanapita huku shuleni, kwa sababu hawa baadaye ndo watakaokuja kuwa viongozi wetu. Hawa baadaye ndio watakaokuja watumishi wetu katika nyanja zote. Walimu watatoka hapa, madaktari watatoka hapa, viongozi watatoka hapa, wanasheria na kadhalika na kadhalika. Hivyo basi zao zuri la watu hawa ambao nimewataja ni lile ambalo limepata pia elimu ambayo itakuwa inawafanya wamuelewe muumba wao. Hili ndo zao zuri. Mimi nawaeleza, amekula hasara, na sisi tunaona kwa vitendo yule ambaye amepata shahada, mhandisi, mhasibu, daktari, lakini bado katika moyo wake bado hajapata elimu ya kumjua Mola wake, pata hasara. Na si yeye tu, imepata hasara jamii kwa ujumla wake, kwa sababu shida zote, shida nyingi ambazo jamii inakumbana nazo, shida za watu kutokuwa waadilifu katika sehemu zao za kazi. Ni wasomi wazuri, ni madaktari wa mahiri, ni wanasheria wakubwa kabisa, lakini ile kukosa elimu ya kumjua Mola, ile kutokuwa na yakini kwamba kutakuwa na maisha baada ya kufa na tutasimamishwa, tutahesabiwa, na wema watalipwa mema na waovu watalipwa maovu. Kwa hiyo vitendo vyao vile basi lazima viakisi kwenye hali hii. Kama tukiwa na wasomi ambao hawamjui Mola wao, ndio shida hii ambayo tunayo. Tunapata baadhi ya viongozi ambao sio waadilifu, tunapata watumishi ambao wao kwao rushwa ni kitu cha kawaida sana. Bila kupata bakshishi au rushwa hawezi kutimiza jukumu lake. Lakini kumbe, na sote ni mashahidi, hawa watoto wetu hawa wote, wale wote hawa na umahiri waliouonyesha kwenye elimu ya dini ni umahiri mkubwa mno. Kwa Amewajalia vijana hawa, Mwenyezi Mungu amewajalia labda wamekuja kuwa viongozi baadaye. Hatutegemei wala hatutarajii kwamba watajihusisha na vitendo vya ubadhirifu, watajihusisha na vitendo vya rushwa. Hawa watafanya na watatekeleza majukumu yao wakijua wazi kwamba kuna maisha baada ya kufa, Mwenyezi Mungu ananiona na nitahukumiwa kwa ambayo ninayafanya. Kwa hiyo hawa wakitekeleza majukumu yao watakuwa na faida mbili. Kwanza, wakitekeleza vizuri majukumu yao watakuwa wanapata mishahara yao ile ya kila mwezi kwa ajili ya matumbo yao. Lakini la pili, wakitekeleza majukumu yao vizuri, wanajua kwamba kuna malipo mengine zaidi ya mshahara. Wanajua kuna malipo mengine zaidi ya mshahara. Majuzi kwenye taasisi hizi tulikuwa tuna wiki ya utoaji wa huduma. Wafanyakazi hasa katika zile sekta ambazo huwa wanatoa huduma walikuwa wanaelezana umuhimu wa kutoa huduma bora. Lakini niwaeleze, mtu yoyote ambaye amesoma dini vizuri humwelezi sana kwamba toa huduma bora, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba kuna maisha baadaye. Yeye mwenyewe anajua kama labda nikimhudumia mtu vizuri kuna mema. Wa majazau ihsan illa al-ihsan, umeelezwa. Yani licha kama nitapata mshahara, lakini mimi nikimhudumia mtu vizuri kuna fadhila kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo ni baada ya kueleza haya na ushuhuda ambao tumeupata kwa watoto wetu, ni wito sasa kwetu sisi, lakini pia kwa jamii kwa ujumla wake, tuwapelekeni watoto wetu kwenye shule ambazo watoto wetu wakihitimu watapata faida mbili: faida ya elimu ya mazingira, lakini pia faida ya kumjua Mungu. Na tumeona mhitimu ambaye atakuwa na elimu na ufahamu wa kumjua Mungu lazima kwenye jamii, kwenye sehemu ambapo labda anatekeleza majukumu yake atafanya vizuri. Kwa hiyo tunategemea hilo. Najua kulikuwa na changamoto kwamba watu sasa na tuwapeleke wapi watoto wetu? Labda niwaeleze, mwalimu hapa ameeleza, mwalimu mkuu ameeleza jinsi wanasema performance ya shule yetu, ufanisi wa shule yetu ya Ummahaati Islamiya. Shule imefanya vizuri, lakini sio kama imefanya vizuri tu, imefanya vizuri sana sana, na hawa wako serious, wako makini mno kwa ambacho wanakifanya. Mkuu wa shule ameeleza miongoni mwa walimu nane waliokuwa nao, sita wana shahada. Hii inaonyesha dhamira ya dhati. Shule imefanya vizuri sana. Mwaka huu kulikuwa na mabadiliko kidogo ya mitaala. Kulikuwa na somo limeanzisha linaitwa Civics and Moral au uraia, somo jipya. Hii darasa la saba mwaka huu ndio mwaka wa kwanza wamefanya somo hili. Kwa taarifa yenu, limewatesa sana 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 watu sana, wanafunzi wameteseka mno pamoja na walimu. Niwaeleze, katika shule za hapa mjini hizo kongwe za miaka 25 kubwa kongwe na zina majina makubwa sana. Kuna shule naijua kati ya wanafunzi 178 ni wanafunzi watatu tu wanaopata A kwenye civics and moral au uraia, watatu tu. Lakini hata hizo ambazo zimeshika nafasi za mwanzo mwanzo hapa, yani na hakuzidi watu watatu. Lakini shule yetu hii watoto wote waliofanya somo la civics and moral wamepata alama A. Wote wote. Lakini vile vile watoto wote wamepata A za hesabu, A za Kiingereza, A za science nadhani wote, na za Kiswahili. Kwa hiyo niwaeleze cha msingi sana, rasilimali za shule ni wanafunzi.
Kwa sababu wanafunzi wakiwa wengi ndo watoto ndo wazazi wanalipa ada, shule inapata uwezo wa kujiendesha. Shule yetu kwa mujibu wa taarifa, mwaka huu wamemaliza watu 6. Mwaka jana nimeelezwa walimaliza ni watu 7. Na waliokuwa darasa la 6 mwaka huu pia sijui kama hata kama labda wanafika 8 au 7, bado wako wachache sana. Hawa walimu umeelezwa kwamba walimu wana degree wako hapa, lakini tena hasa huwa si Mmoja muombe Mwenyezi Mungu yale asije akaibiwa kwa hali hii, na shule hizi zingine ambazo zina muscles kubwa sana ya kiuchumi zinaweza kesho tu zikamchukua. Kwa hiyo ili zisimchukue, shule iko ambayo ina uwezo wa kuwalipa vizuri mshahara, na ili shule iwe na uwezo wa kuwalipa mshahara, basi watoto waletwe wa kutosha. Ukipatikana labda watoto 50 tu, wote wanalipa ada, walimu watalipa vizuri zaidi. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba wazazi wawalete watoto shule ili shule iweze kujiendesha vizuri zaidi. Na tuitangaze basi shuleni, tutangaze ubora wa shule yetu hasa kwenye matokeo haya. Tuone njia bora ambayo itafanya watu wapate taarifa za ubora wa shule yetu ili walau iweze kuvutia. Mengi sana yamezungumzwa, mengi mno, lakini cha msisitizo kama serikali tunafahamu umuhimu wa jamii bora, na jamii bora tunafahamu kwamba inatengenezwa kwa sababu ya malezi bora, na malezi bora yanatokana na elimu bora ambayo wataipata watu. Lakini sote tunakubaliana kwamba dini ya Kiislamu miongoni mwa dini ambazo zimeeleza tabia njema. Kwa hiyo tujitahidi basi kuwaleta watoto wetu katika shule hizi, kwa sababu huku watapata faida ya elimu zote, elimu ya dini, lakini pia elimu ya mazingira pamoja na elimu ya kumjua Mola wao, hivyo watakuwa raia bora zaidi. Sidhani kama labda kuna la ziada la kuzungumza, lakini mwisho kabisa ni washukuru sana walioandaa hadhara hii, imefana katika maeneo yote. Niwapongeze watoto wetu wa darasa la 7 waliofanya mtihani, na vile vile niwahusie wale ambao wapo wafanye vizuri labda zaidi ya walivyofanya kaka zao na dada zao. Lakini pia pongezi za mwisho kabisa ziwaendee walimu wetu ambao kwamba haina wafadhili, wafadhili ni sisi, wafadhili ni sisi. Na pia tumeelezwa miongoni mwa changamoto hapo tumeambiwa pia ni uzio. Uzio unahitajika kweli, shule iko wazi sana, na shule ikiwa wazi maana yake hata utulivu pia unakuwa sio mkubwa, watu wanaweza wakaingia kuvibaka na nini, watu labda wanaweza kutoroka. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto hizo naamini ni uzio, na tumeelezwa kwamba gharama ya uzio huo ni milioni 10. Kwa hiyo hili la kwetu sisi kama Waislamu, kupitia katika mimba zetu tuelezane umuhimu wa kuchangia jambo letu hili. Sisi tena hatuna haja hata labda ya kuambiwa sana, kwa sababu tunajua fadhila za kutoa haya mambo ya shule, mambo ya elimu. Tunajua hapa pana sadaka jaria, hapa pana sadaka jaria. Fadhila yani sadaka yote ambayo utaitoa katika kuhakikisha watoto wanapata elimu nzuri, au watoto watakufa au wote watakufa, lakini na elimu ambayo utaiwacha hapa, zile kheri ambazo utazipata haziishi. Man sanna fil islam sunnatan hasana falaha ajruha wa ajru man amila biha ila yaum al-qiyamah. Na mashauri ya sheria wanafundisha. Kwa hiyo tujitahidi sana sana kwa jambo letu hili, tutoe kwa ajili ya Allah, na tumeelezwa kutakuwa na harambee mahsusi kwa ajili ya kuchangia. Kwa hiyo labda nirudishe mic baada ya kuwasema haya.
Wa ya uongozaji wa shughuli ili labda tuchukue utaratibu wa uchangiaji. Asalamu alaykum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, nadhani tumesikia mgeni wetu rasmi, lakini sote nadhani kuna kitu ambacho tumejifundisha, na ndio maana shule zetu hizi tukaanzisha shule za Kiislamu. Aliposimama tu jinsi alivyokuwa akiteremka, nadhani kuna kitu ambacho tumejifundisha. Ili ni zao katika zao la Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, tukasoma madrasa, lakini pamoja na hivyo dini hakuweka nyuma, anaendelea vizuri. Na sisi tusomesheni vijana wetu, tunaelewana jamani? Sio kesho na kesho kutwa mtoto kazaliwa, baba yake Muislamu, mama yake Muislamu, kakulia katika mazingira ya Kiislamu, baadaye anakuja kualikwa kuwa mgeni rasmi, hata salamu inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tusomeni vijana, tusomesheni vijana wetu inshallah. La mwisho, mgeni wetu rasmi atatugusia swala la harambee. Nadhani hebu tulifanye haraka haraka kabla tujaingia katika zoezi la zawadi. Pamoja huko. Naomba bwana uagize watoe. Sheikh Nasr. Bwana kura imekuangukia Sheikh Nasr. Sogea hapa mbele bwana. Sogea mbele. Jamani, tusimwangushe Sheikh Nasr.